Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqawiyi sultanu alwadhihi burhanu almabsut fi lwujudi karamuhu wa ihsanu, amma ba'd. Na mtazamaji wangu, leo kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala tunakuendelezea somo letu la siri ya Qur'an. Nilikuambia kwamba katika Qur'anul Karim kuna siri nyingi sana mtazamaji wangu, na hizi siri ukizifahamu vizuri, ukazijua siri hizi kama inavyotakiwa, wallahi nakwambia mtazamaji wangu, katika maisha yako haya ya dini ya dunia na kesho barzakhi na kesho kutwa huko akhera, mimi nikwambie utakwenda kukaa katika mambo mazuri sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu Qur'ani ndio imebeba mwenyewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema yahdi lillati hiya aqwam, yahdi lillati hiya aqwam. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hivyo? Ni kwa sababu anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kitu gani amekiweka katika Qur'ani yake. Mtazamaji wangu, Qur'ani ina maajabu sana. Waache majini waseme inna sami'na Qur'anan ajaba, waache majini waseme hivyo. Pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba. Miongoni mwa sifa za Qur'ani katika Qur'ani imesifiwa kwamba Qur'anan ajaba. Ukiacha Qur'an al-Azim, Qur'an al-Majid, Qur'an al-Hakim, ukiacha sifa hivyo, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisifu Qur'ani yake kwa kuwanukuu majini walivyosema wao wenyewe tu Qur'anan ajaba, ni Qur'ani yenye maajabu sana. Kitabu hiki chenye maajabu hiki ndio chenye uwezo wa kukuondoshea shida mbalimbali zinazokusumbua katika maisha yako. Ikiwa una shida za afya, una shida za kiuchumi, una matatizo yako ya kindoa, mimi nikwambie kamatana na Qur'an. Na moja katika faida yake sana Qur'an ni kukuondoshea matatizo ambayo wewe unayaona ni mustasia, unayaona hayo hayawezekani kuondoka, lakini kumbe Qur'ani inafanya kazi hiyo kwa wepesi sana. Lakini mpaka ujue nini? Mpaka ujue siri zake. Mwarabu mmoja alikuwa anasema inna likulli shay'in sayyida. Mwarabu huyu inna likulli shay'in sayyida, hakika kila kiumbe, kila kitu kina bosi wake. Wa sayyidu lughati, na bosi wa lugha zote al-arabia ni lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu ndiyo bosi, ndiyo lugha ambayo imeenea, imesheheni misemo mbalimbali, misamiati mbalimbali. Lugha ya Kiarabu ndiyo lugha bosi katika lugha zote. Akasema wa sayyidu al-arabia al-Quran, na bosi wa lugha ya Kiarabu ni Qur'an. Kwa nini? Kumbe kile Kiarabu chenyewe inafikia kipindi kinasoma kwenye Qur'an. So Qur'an ingawa imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu kama alivyosema Mungu, lakini kumbe ndani yake hicho Kiarabu chenyewe kinasoma katika Qur'an. Sababu ndani ya Qur'an miongoni mwa maajabu ni kwamba zimekusanywa lugha za Waarabu mbalimbali, ikawekwa ndani ya Qur'an. Nitakuja kukuelezea baadhi ya matamshi ambao Waarabu wanatamka hivi na wengine wanatamka hivi, lakini wanastaajabiana kwamba he, na hii naye ni katika lugha ya Kiarabu, lakini Qur'ani ilishataja zamani sana. Miongoni mwa maajabu yake ni zile herufi zake zilizokuwepo ndani ya Qur'an, na herufi hizo ni herufi 28. Katika herufi hizo 28, angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, kumbe hizi herufi ameziweka katika aya mbili. Unajua ni aya gani hizo? Katika Qur'ani kumbe kuna aya mbili. Wallahi nikwambie kabisa, kaziangalie mwenyewe aya mbili hizi zimebeba herufi zote hizo 28 ziko ndani ya aya mbili hizo. Katika upande wa kulia mwa Qur'an kuna aya katika suratu Al-Imran. Mimi nakwambia ukitaka kuijua hiyo basi fuatilia katika chaneli yako ya TAWALAN Online TV aya gani, lakini ipo katika Al-Imran.
Lakini katika upande wa kushoto mwa Qur'an tunasema baada ya juzuu 15 ndio kushoto mwa Qur'an. Mimi nikwambie tu kwamba kuna Suratul Fath. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna fatahna laka fathan mubina, ile fathan mubina kumbe alikuwa anazungumza mambo makubwa sana, mtazamaji wangu. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kitu kizito katika Suratul Fath, nazo ni herufi zote ambazo zimeibeba hii Qur'an. Ukiacha kwamba kila herufi imebeba aya yake, kila herufi imebeba siri yake, kumbe kuna aya ambayo imebeba herufi zote. Mimi nikwambie tu kwa faida yako, kuna aya inayosema Muhammadur Rasulullah. Aya ile kaichunguze na wewe, aya ile iliyosema Muhammadur Rasulullah walladhina, kaiangalia vizuri aya ile, ndiyo imebeba herufi zote 28, alifu, b, t, th, jim, he, he, mpaka mwisho. Herufi zote 28 hizi zimebebwa na aya inayosema Muhammadur Rasulullah. Aya hii kwanza imethibitisha kwamba Mtume Muhammad ndio mtume mwenyewe, lakini aya hii katika maajabu yake imeanzia na mimu, imeishia na alifu, na mimu ni namba 40. Tutakuja kukuelezea siri ya mimu, kwa nini namba imeanza na mimu na jina la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeanza na mimu, na mimu katika idadi ya namba ni 40, na tulikuambia kwamba 40 ndio siri ambayo imebeba Qur'ani pia. Ukiacha namba 19 utaona faida kubwa sana katika Qur'ani hii. Kwa hiyo katika maajabu makubwa ambayo nataka nikupe ni kwamba kumbe katika Qur'ani tunaposema aya hizi, aya zote hizi kwa ujumla wake, herufi zote hizi, kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizi katika aya mbili tu ndani ya Qur'ani al-Karim. Herufi zote hizi zimewekwa, na ukizijua aya mbili hizo siri yake vizuri kabisa, mimi nakwambia katika dunia hii utaishi unavyotaka wewe. Kikubwa unatakiwa uwe na takwa, uwe na ikhlasi, uwe na yaqini na vitu vingine ambavyo wataalamu watatuelekeza kwa baadaye. Mimi nikwambie, hupaswi kuwa na shida alafu ukabaki unalalamika. Wewe unaumwa, wewe huna kazi, wewe hapo ulipo unaoa na kuacha, hujui tatizo, wewe una subiani, wewe una ashiki, wewe una tatizo kadha na kadha na kadha na kadha. Nakwambia kabisa, mimi nakwambia kwa kukupenda kabisa, lazimiana na aya mbili hizo zilizobeba herufi zote ambazo zimebeba Qur'anil Karim. Aya hizo katika suratu Al-Imran na aya hizo katika suratul Fath, na utaona Mwenyezi Mungu amesema inna fatahna laka fathan mubina. Na katika Al-Imran Mwenyezi Mungu ametuelezea kisa cha yule ambaye alikuwa hana mtoto, Mwenyezi Mungu akampa mtoto kwa sababu ya dua mbalimbali. Mimi nikwambie aya mbili hizi zitakufaa sana. Ukitaka kujua hizo aya na zaidi, basi endelea kutazama chaneli yako hii hii unaipenda sana ya TAWALAN Online TV. Insha Allah utakwenda kufanikiwa sana, kwani utapata siri nyingi sana zilizokuwepo ndani ya Qur'an Al-Karim. Halikadhalika tutaendelea na somo letu la alifu b t th mpaka ye, insha Allah. Wabillahi tawfiq. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.